Magari mawili yalichomwa huko Kihoto, Naivasha, kaunti ya Nakuru baada ya vijana waliofika kwa shughuli ya kutoa msaada kwa waathiriwa wa mafuriko eneo la Kihoto kuzua rabsha Alhamisi jioni. Inadaiwa vurugu hiyo ilitokana na vijana hao kutofautiana walipokuwa wakigawa fedha walizopewa kwa kuhudhuria hafla hiyo iliyoongozwa na gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika. Moja ya magari yaliyochomeka lilikuwa ni lori linalosafirisha mizigo kutoka Mombasa hadi Uganda, na vurugu hiyo ilisababisha msongamano wa magari kwenye barabara ya Mai Mahiu Alhamisi usiku. Mabaki ya magari hayo yalisalia kando ya barabara.
Nikajaribu kupiga gari reverse ili niweze kugeuka, lakini kwa sababu nimebeba mzigo sikuweza kugeuka. Hao vijana wakanitoa ndani ya gari, wakanichukua simu, wakanichukua jacket ilikuwa nayo na viatu.
Haya yanaletwa na wanasiasa. Ni hasira za vijana ambao walikuwa wameahidiwa pesa wakakosa kupewa pesa. Gari hii ilikuwa imebeba Biblia ambazo hizi Biblia ni za Mungu. Mungu amekataza hii Biblia zichomeke. Gari imechomeka kutoka hapa kurudi nyuma, hakujachomeka kwenye kubeba Biblia.